Msikilizaji, hujambo? Karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Bado tunaendelea na kitabu cha Shetani wa Kibuki. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi. Kabla ya kuendelea, nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Walipomaliza mazungumzo yao, wakanywa chai huku wakifurahi. Moyo wa Faudhi ulionekana kubaridika. Sawa mkuu, hakuharibiki neno. Wawili waliagana, walionekana ni watu walioshibana hasa. Mlete nyumbani shemeji, usimweke ndani tu, mtoe angalau utando wa macho. Unguja hii kubwa na ina historia kubwa, mpeleke sehemu zitele, Fukuchani, Kizimkazi, Ngome Kongwe, kote huko ajionee utajiri wetu, utajiri wa kitamaduni, alihamasisha Afande Kasim. Hapana shida, wiki hii nitaenda Pemba kuwaona jamaa kidogo. Tutaenda Mkamandume, Pujini. Nasikia Vumawimbi kuna chumba cha chini ya bahari, nimetia nia ya kukilala, aliongeza Faudhi. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Roho ya shaka na shauku ilimrapia Farida nyoyoni mwake. Hivi Faudhi akiujua humkasa mzima wa hili tukio itakuwaje? Uso wangu niuweke wapi? Nafsi yake ilijaa idhara. Mambo huenda yakarudi. Yakirudi huwa yana namna yake ya kurudi. Hurudi yakiwa baridi baada ya kutoka moto, au moto baada ya kutoka baridi. Kila mtenda wa jambo lazima aliwaze hili. Alifikiri, alipime, alipime kwenye uzani kuangalia uzito na wepesi wake. Kwa Farida hayakuwa haya. Maskini. Mzigo aliubeba haukuwa kiasi chake. Mbavu zake nyembamba haumudu abadan. Haumudu hata waite wana Mpeketoni wote. Na hapa hawezi unyanyua mzigo aliojitwisha. Faudhi alimwadisha Afande Kasim na kuiacha simu yake juu ya meza. Hakuwa na wasiwasi wowote kabisa. Hakufahamu kabisa kwamba ana milki ya mamlaka ya Machakaramu. Aha, acha nimalize kazi yake. Farida akaichukua simu, akahamisha taarifa za rekodi kwenye simu yake bila Faudhi kushtuka. Alipotaka kufuta faili la sauti ile, Faudhi akawahi katikati ya kizingiti cha mlango. Aha, unataka nini kwenye simu yangu? Sawa, kama mimi sina haki ya jambo lako lolote. Kama simu ni hivyo, na hayo mengine yashughulikie mwenyewe. Hapana haja ya kushughulishana. Fanya yako nami nifanye yangu. Farida aliondosha muhali kwa Faudhi. Haiwi ni haki yangu ukataka iwe yako. Mimi si mtu wa changu chako na chako chako. Simu yangu ni yangu na yako ni yako. Mimi ndiye mume nyumba hii, mfalme wa himaya hii. We ni mke tu, usiingilie kwenye maamuzi yangu, alifoka Faudhi. Neno hili liliuvuta ulimi wa Farida, kisha nao katema cheche. Wewe, naona unataka kunipanda kichwani. Umenioa au tumeoana? Mali zako ni zangu, ndiyo maana halisi ya ndoa. Tumeunganisha miili yetu na mali zetu. Farida alikuwa haoni hasikii.
Shetani amemkalia mbele na kumwongeza joto la moyo na akili. Umechanganyikiwa? Ipi mali yako kwa hizi nimilikizo? Aha. Nakwambia kwa sheria, kanuni, taratibu, silka na desturi zetu hakuna mali ya mume aliye hai ikamilikiwa na mke aliyemwoa na kukutana na mali hiyo. Au nabisha? Faudhi aliingia makataba yake kisha akamkamata Farida na kumsukuma ndani. Haya, chagua kitabu chochote hapo unachokiamini uthibitishe uongo wako. We ni mwizi, unataka kuniibia. Siwezi tena kuishi kwenye mtu aliyekosa mapenzi, utu na heshima juu yangu. Mimi kweli ni mwizi? Au nadai haki yangu kwenye ndoa yangu? Farida alimtishia Faudhi nyau. Mke wangu, tosheka na ukipatacho. Kwenye ndoa tunachohitaji ni nini? Hakuna zaidi ya furaha. Na kuomba utulie na unitulize. Hani, nipo chini ya miguu yako. Faudhi alinyong'onyea kama kuku aliyepata magwa. Alijua hana kivunacho kwenye mapenzi yao zaidi ya maudhi. Unatamani kufa hata kuzimia huwezi? Sasa niambie, mali ni zetu si zetu? Farida alikikamata kiuno chake haswa, akamkazia macho Faudhi. Akawa mdogo utafikiri mtoto wa paka. Faudhi akamwongoza Farida chumbani, maongezi yakamalizia huko. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Walivyomaliza yao, uchungu na hamaki zikakaa pembeni. Mahabani huo yakazitetemesha nyoyo zao. Kifo cha Makame Mbwembwe kilibaki kwenye fikra za Faudhi. Japo kwamba kazi ya kumtafuta muuaji wake ni kazi ya jeshi la polisi, aliamini serikali ina mkono mrefu. Ila pia serikali haina dini, ni pagani, haiamini Mungu wala mtume wake. Nyingi zao huo mkono wao mrefu huwa ni wa chuma. Chuma ndiyo asili ya serikali, ndiyo maana haichezeleki. Ukiichezea utaishia kuambulia maumivu ya tetanus. Kwa mtego aliyouingia Faudhi, fikra zake zilimpelekea kufilisika kwenda kwenye ufukara. Yeye aliusikia tu kupitia redioni, magazetini na kwenye televisheni. Mke wangu, naomba tuongee. Faudhi alizungumza taratibu, akihofu neno lake linaweza kubadili hali ya hewa na kubadili mazingira ya ndoa yao kwa nusu sekunde. Hakuna neno jepesi kwa Farida, wala hakuna maamuzi mazito kwake. Pamoja na yote hayo, Faudhi hakuweza kumweka pembeni Farida. Kutwa alimganda kwenye kwapa. Farida alikuwa kama ua la waridi au mlangilangi. Waridi linapendwa licha ya miba yake. Mwache Faudhi aumie. Stahamala yake ilikuwa kwenye mavuno yavunayo kwa Farida, na Farida alijivunia kipato cha Faudhi. Hivi ndivyo dunia ilivyo. Maisha ndiyo haya na haya ndiyo maisha. Kama si haya yampatayo leo Faudhi, basi angelibadili mawazo, angemwacha Farida aondoke. Kwani hana kwao? Yaani ni kujibebesha maudhi ya timbwa zake kila kukicha. Hanenepi, hakenui wala hacheki. Kutwa ni kikombe cha uchungu. Akiacha shubiri hukamata aloe vera. Mwisho wake ni kikombe cha mwarobaini. Asali imetoweka kwenye ulimwengu wake. Angelitaka angeliamua kubaki na mapesa yake yaliyojazana kwenye makabati ya benki duniani. Ukiachia hapa Zanzibar, bara, Uarabuni na hata huko Ulaya anayo. Marehemu baba yake alizichuma akazipata, yeye akamwachia azitumie. Mtumiaji amempata, anamtumia yeye na mali yake. Mume wangu, Farida aliita kwa mahaba, huku akikamata kiuno chake, jicho la mahaba likimtizama Faudhi. Faudhi alikuwa kama amegarishwa na gundi nzito, hakupepesa macho. Aliuburudi uzuri wa mke wake. Nguo ya rangi ya zambarau nyepesi aliyoivaa Farida. Zaidi ya dakika alikuwa anatafuta neno la kumwambia. Naam. Neno naam lilikuwa zito hadi akatamka nyam. Wapo wazuri dunia hii, wazuri hasa wakatetemesha ardhi kwa uzuri wao. Hamwaoni basi muulizeni Faudhi. Ndipo alipoipata kauli kwa usahihi wake. Naam mke wangu. Labeka na kuitikia malaika mmiliki wa nafsi yangu. Mwili wa Faudhi ulinyong'onyea, ulimfanya kunyenyekea kwa Farida. Unasemaje ndimu yangu mkata shombo? Farida laghai, laghai wa kiwango cha shahada ya uzamivu. Hakuongeza neno kwa muda, alikuwa akimsukasuka na kumtingisha Faudhi. Alimwashiria kumuita mume wake kwa mkono wa kulia. Faudhi hakuwa mpinzani kwa hili. Alitembea kwa haraka, alipomkaribia akamwambia, "Tulia kwanza." Faudhi akarudi nyuma hatua moja. Naomba unisikilize kama utakubali ninachosema. Faudhi alikuwa na shauku ya kutaka kutambua, kisha akasema, hakuna kishindikanacho mke wangu. Hata mimi nilithibitisha hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Na hakika kama nilimbwata basi Faudhi hakulionja. Alilifanya kisabeho, kisha kikawa chajio, hata cha usiku na jingine akala mwiko. Nataka kwenda Dubai. Moyo wa Faudhi ukapata mpasuko. Akamtazama usoni. Mke wangu, Dubai unaenda kufanya nini? Alidadisi Faudhi. Haha, we umekaa kama mshamba. Nasema kama unataka nipe, kama hutaki sitokosa wa kunipa. Farida alimwacha Faudhi akijisaili masuala mengi bila jawabu. Huyu ndiye yule au yule amekuwa huyu? Kitanzi cha mapenzi kikamtanza, kikamuhilikisha, akatamani kulia, chozi likagoma kumwagika. Wacha wanaume tufe mapema, nyoyo zetu zinabeba mengi mazito na mazito sana. Shika katoe kiasi cha pesa utakacho. Faudhi aliamua kumsusia shamba la mhogo nguruwe. Farida aliipokea haraka haraka kadi ile ya benki, kisha hakutazama nyuma, moja kwa moja hadi benki. Nguvu ya kimkakati, mkakati uliokaa katikati ya kifua cha Farida. Lau zitafunguliwa nyoyo ziwekwe kweupe, siri zitachunguliwa zitazamwe pasilepe. Wallahi utaghumiwa, akili iwe matope. Lipo jambo lipangwalo, jambo hupangwa likapangika, husukwa likasukika. Watu na mambo yao, watu wenye weledi na mambo yao. Mara wazo likaingia ubongoni mwa Farida, akatikisa kichwa juu na chini, kulia na kushoto, kisha akasimama akajitingisha. Nafsi ikamwambia, wewe nenda, hushindwi. Uzuri wako ni turufu inayozishinda karata zote. Umbile lako ni mali zaidi ya tani ya dhahabu. Alilipanga likapangika. Licha ya akili zake kutaka kuisuta nafsi yake, nafsi ilimkanya. Ewe Farida, dunia tambara bovu, huko uendako siko. Rudi utajuta, kama si leo basi ni kesho. Licha ya kelele na nasaha za akili, ila nafsi ilikataa kata kata kusikia na ikaamua. Kwa nini siamue hali ya kuwa nafsi ina amri? Nafsi ndiyo amiri jeshi, sauti yake ni ya juu kuliko zote. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Nafsi ni shimo, shimo lililojaa kiza na vurugu, hasadi na kiburi, jeuri na kejeli. Hiyo ndiyo nafsi ya mtu safihi. Akawaona wenzie wote vinyaa. Wewe unadhani mtu mwenye kuvaliwa na nafsi hii atabakia kuwa mtu? Tabaan, utu wake hutoweka. Hatimaye wakati mwingine huyo mnyama huwa bora kuliko yeye. Dada, naomba ulete kitambulisho chako. Farida alisikia sauti ya mhudumu wa benki. Akajifanya kama hajasikia. Unasemaje kaka? Nahitaji kitambulisho chako na huu ndio utaratibu. Sema nikusikie. Unasema utadhani umeingia kwenye chupa? Samahani, nimekwambia ninahitaji kitambulisho cha akaunti yako. Kama sina nifanyeje? Hakuna cha kufanya mpaka utimize taratibu. Akapandisha ghadhabu. Akapunguza hekima, akatoka kama mbogo aliyechomwa mkuki wa shingo. Akabwabwaja. Japo kwamba anayekaripiwa hakustahili lawama, lawama za nini na anatekeleza majukumu yake. Farida akatia shaka dhana yake kama wengine. Ni kwamba kila mwajiriwa ni maskini. Haki yao ni kupembejea mshahara. Mshahara wenyewe kikia cha mbuzi. Hivi hawa watu wanaodhani waajiriwa ni watumwa wamewaza mara ngapi? Maneno mabovu na mabaya yaliyojaa karaha za kila namna ndiyo malipo yao. Hawa lazima walindwe, haki yao ya kulindwa na dhamana ya utu wao i mikononi mwetu. Watu wasiodiriki njia yao. Farida ni mtu anayeamini kila kinachokubaliwa na nafsi yake, hukisimamia hata kikosapo hoja. Hoja kwake za nini? Kwani yeye ni mwanasheria au mtunga sheria? Anachotaka yeye ni mali na mali zinamtaka yeye. Huo ndio uhalisia. Ukweli uliojidhatiti kwenye nafsi yake huwezi kuubadili hata kwa risasi na mizinga. Akarudi nyumbani kwa hasira. Alimkuta Faudhi akiwa amejiinamia. Mawazo kede kede. Atafanya nini? Haya ndiyo maisha na hii ndiyo hali ya maisha. Sasa anayaona mengi aliyosimuliwa kupitia wenzake. Leo macho yameshuhudia na nafsi ikakiri kwamba ile kauli ya Bwana Musa kwamba duniani kuna watu ni kweli, wapo tena anawaona. Hakuwa na la kusema zaidi ya kutazama na kushuhudia dunia ikikamilisha mambo yake kupitia sekunde, dakika, saa na siku zake. Nakwambia twende, twende huku. Faudhi alinyanyuliwa kama kitoto cha paka, akasukumizwa chumbani. Si umekataa kunipa pesa? Basi subiri nitakuonyesha dunia na rangi yake. Jeuri ya roho ikamwingia Faudhi na hakusema chochote. Mara nyingi watu makini kama Faudhi kwa wafanyakazi wao huwa wakali. Hutoa kauli hata maneno yasiyo maana. Walakini huwa wanajiuliza, watu wa namna hii huwakuta kitu gani ndani ya majumba yao? Mvurugo uliompata haukuacha kuweka donge la simanzi moyoni mwake. Nafsi yake ikamwambia, usifumbe macho, kitazame kivuli. Usipoteze matumaini, tumaini ni jua. Je, kuna maisha bila jua? Kisha akaiambia miguu yake, twende usichoke. Twende ukanisomeshe. Naamini nitahitimu. Hili halikumuumiza tu, bali liliendelea kumtonesha, kumjeruhi na kumkosesha raha. Iondokapo raha, basi ujue huhamia karaha.
Karaha haiji pweke, hubeba shida, nongwa, chuki na kisasi. Kisasi ndiyo hasa ambacho huja kikaweka kambi. Alipomwona Farida anaelekea mwelekeo wa kaunta, karani wa benki alivuta pumzi kwa ndani kisha akaziacha baada ya kumwona akiwa na Faudhi mkononi. Huyu ndo mwenye kitambulisho. Farida alimkabidhi Faudhi kwa mhudumu. Sawa, karani alijibu. Kisha Farida akapata kasi zaidi ya kusema, sitaki ngonjera, nataka pesa, utatupa utupi? Hii ni athari ya fukara kumpa ulinzi wa pesa. Nakwambia tupe pesa, kwani zako? Farida alichacharika kama charahani. Afisa benki alinyamaza kimya hadi alipata fomu na kumsogezea Faudhi. Bwana Faudhi, naomba ujaze fomu. Hivi wewe ni mgeni hapa? Naona umeanza kuvunja heshima yako. Hatukuyazoea haya. Karani alikuwa akimtazama Faudhi kwa huruma. E bwana we, kwani hujui kama mwenzi najua upatwa? Naomba tumalizie hapo, alizungumza Faudhi. Mwanamme hana fadhila huyo. Hivi we Faudhi ni wakupatwa we au unataka kuchanganyikiwa? Naomba toa pesa tuondoke tukafanye matumizi. Pesa haifugwi, pesa hutumiwa ikaongezeka. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abeid. Hadi wakati mwingine, bye.